Maswali mawili utatuonea kwa sababu mzungumzaji kazungumza saa 1:30.
Mwanasiasa.
Kwa hiyo mimi nitaomba maswali manne japokuwa niko nayo 10.
Sawa, karibu.
Lema, umezungumza na umeonyesha hofu sana kuhusiana na wajumbe, masuala ya fedha. Swali langu mimi, kama hizi fedha ambazo zinatandazwa kwa sasa hivi zinatoka ndani ya chama, kwa nini fedha hizi hatukuziona wakati wa uchaguzi wa serikali za mtaa ambapo hata mawakala wenu mlishindwa kuwanunulia chakula? Lakini kama ni fedha ambazo zinatoka nje ya chama, wewe umekuwa ukiwaaminisha Watanzania kwamba chama hiki ni chama kisafi. Wajibu wako kwa watu ambao umewahi na mpaka sasa unaendelea kuwaaminisha kwamba Chadema kinachukia rushwa, Chadema hakilei rushwa. Hapa wewe umekiri kwamba kwa sasa fedha zimetapanywa, ila unawaambia wajumbe wawe na wasihadaike. Sasa kama chama chako mwenyewe Lema kimefikia hatua hii, wewe watu uliowashawishi kukiunga mkono hiki chama chako, wajibu wako wewe ni upi? Swali la pili, wewe umekuwa mwandani wa Freeman miaka yote, miaka mingi yote, na baadhi ya hoja hizi unazozitoa hapa ni hoja ambazo wenzako walipokuwa wanazitoa akina Kubenea huyo, wewe ulimdefend Freeman to the extent kwamba mkawapoteza watu wengine. Swali langu mimi ni lini ulianza kumuona Freeman amekengeuka kiasi kwamba umeamua sasa kuja hadharani kusema kwamba mwenyekiti unatupeleka shimoni? Swali la tatu, wewe umeeleza hapa kwamba uko lazi kugombana hata na ndugu zako kwa ajili ya hii kozi. Hili swala la Wenje umesema juu juu tu. Kama kweli uko serious kutaka kukiokoa chama hiki, waambie wanachama wako na Watanzania Wenje alifanya nini kuwafikisha hapa ambapo wote mnakiri amewafikisha. Yani kwa sababu usije ukasema Wenje ametufikisha hapa. Kwa nini? Alifanyaje mpaka mkafika hapa? Swali la mwisho, hili swala la tuhuma za Freeman ambaye kaka yako umesema kulamba asali. Umekuwa mjumbe wa kamati kuu muda mrefu na Freeman amekuwa akija kwenye kamati kuu anasema kwamba chama kikiwa kwenye crisis anatoa fedha zake. Lakini Lema, wewe ni shahidi, Freeman alifanya ziara Marekani, umetaja hapa diaspora. Freeman alifanya ziara Marekani ya kikazi. Amekwenda Marekani, amekutana na wafadhili, wamempa fedha zaidi ya milioni 700. Amerudi Tanzania, zile fedha hazikuwa accounted kwenye chama. Kamati kuu Freeman mkao mna shida na hela za chama. Freeman akasema anakikopesha chama fedha. Wewe hili jambo unalijua. Unafahamu kabisa Freeman amekwenda Marekani amepewa fedha kwa sababu wewe ulikuwa ni moja kati ya watu waliotengeneza hiyo network. Wakati Freeman anakuja kusema anakikopesha chama fedha leo kwa sababu unataka madaraka. Asante.
Asante John.
Nijibu haya ama tuchukue wengine? Labda nikijibu haya naweza nikawa nimeclear baadhi ya maswali.
Niongeze moja tu.
Okay, fine, karibu.
Kama nitakuwa nimekusikiliza vibaya utanirekebisha. Ulikuwa unazungumza kuhusu soka. Nimenani vibaya utanirekebisha.
Usijali, karibu.
Umezungumza kwamba soka amekufa.
Yes.
Kuna taarifa zote ambazo umepenyezewa ama ni hisia zako tu unahisi kwa sababu hamjapata taarifa kwa muda mrefu ambazo zinamhusu soka?
Okay, asante.
Na kuongezea Lenda la mwisho, jibu yote. Na maswali mawili. Kwa maelezo yenu wengi ambao mnamtaka Freeman apumzike, kwa upeo wa watu wanaamini kwamba Chadema mmekuwa sana kwenye boksi la kura. Kwa nini msingemwacha mkaenda kumwadhibu kwenye boksi la kura kuliko kuja mbele za watu na kuanza kulialia pumzika pumzika? Kwa sababu leo mnafanya hivi kwa Mbowe. Kesho Lissu akichukua kiti mtamfuata tena, mtasema mheshimiwa imetosha, pumzika, mwachie lienda. Kwa nini hamwamini kwenye utaratibu wa boksi? La pili, umesema Freeman ni homeboy wako.
Mnakaa migombani, Christmas mnakula huko. Ushawahi kumshauri kuhusu hii situation, bwana, kipindi chako kikiisha usigombanie tena?
Karibu mheshimiwa.
Asante. Maswala ya kikudakuda haya. Kikuda vibaya sana. Wewe kuna maswali mengi unauliza unauliza ukasema mnaweza mkanipa muda. John Marwa washawishi. Hebu lienda njoo hapa nisomee.
Aliuliza kama fedha,
Ilianzia hapa maana huko. Aha.
anasema kama fedha zinatoka ndani ya chama, mbona hatukuziona wakati wa uchaguzi wa serikali za mtaa? Na kama zinatoka nje ya chama, wajibu wako ni upi kwa wanachama uliowashawishi waingie ndani ya chama?
Jamani, nisijibu hivi. Nimesema hivi kwenye maelezo yangu kwamba kazi ya Chadema ni kazi ya upinzani ni kazi ya mateso sana. Na kuna pesa chafu, ni kweli, unaona vijana wanapiga kelele. Sasa John unasema kama hizi fedha kwa nini hazikuonekana katika uchaguzi wa serikali ya mtaa? Mimi nilitweet nafikiri siku za hivi karibuni nikasema kwamba waulizeni wanaowapa pesa wakati mna struggle kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji, walikuwa wapi wasiwape hizo pesa? Na hii ni hoja ya msingi kabisa ambayo inanifanya mimi nichukue side katika uchaguzi dhidi ya side nyingine, ya kwamba fedha hizi mimi siamini hata kama ni mtu binafsi anazitumia za kwake ama zinatoka nje ya chama, naamini kabisa kwamba lina malengo ya kukinunua chama, kwamba kwa nini chama hela hizi hawa commitment ya watu hawa haikuonekana katika struggle. Hilo nimesema kwenye maelezo yangu. Lakini sasa wanatembea, kwa mfano nafikiri Wenje anakaribia kumaliza nchi nzima, alikuwa Katavi, alikuwa wapi, alikuwa wapi, alikuwa wapi, alikuwa kila mahali, apika mpaka Kigoma kule. Lakini huyu ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria, ambapo pengine kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa hakufanya hata movement ya majimbo 20 wakati wake. Maana yake ni nini? Ukiweza kuiumiza Chadema, mimi kwa mfano ni Rais Samia na serikali ya CCM pamoja na watu wa usalama, nikiweza kutumia bilioni 10 kuisambaratisha Chadema ama kuiwekea Chadema uongozi ambao ni dormant, nitatumia hiyo pesa kama watu wako tayari kununuliwa. Kwa sababu gani? Kampeni za CCM ili washinde uchaguzi kwa hali yao ilivyo mbaya mitaani, watahitaji budget ambayo not less than 200 billion. Yani ukiongelea mabango, advertisement, hela kwa wabunge, kwa wanini, ukichukua combination ya wabunge wote, let's say kila mbunge atatumia milioni 200 average, ukachukua idadi ya wabunge wote, ukachukua kampeni ya makamu wa rais, ukachukua kampeni ya timu ya rais ya chini ya juu, ukachagua security details, huu uchaguzi CCM unaweza ukaenda over 100 billions. So wakitumia bilioni 5, bilioni 10 kuona chama strong cha opposition ambacho kitasababisha waende kwenye budget kubwa kumaliza, they will use it. Na ndio najiuliza mimi siwezi. Mimi siwezi. Yani mimi siwezi, na ndio maana sikugombania hata kugombania. Siwezi kufanya hivyo. Kwa sema tu kwamba hizi hela mtu atakwambia ni hela zake binafsi, lakini swala la msingi ni kwamba anaenda kuvuna nini? How do you spend maybe, mfano unatumiaje let's say milioni 200, milioni 100, milioni 50 kuwa mwenyekiti wa mkoa kwa kazi ambayo ina mshahara. Natolea mfano. Na mimi nimeona huko chini. Kwa John, mimi nawaza kama wewe. Lakini sasa swala mimi nikiwaza kama wewe kwenye siasa huwa kuna jambo watu wanasema hivi, leteni ushahidi. Kwenye siasa kunaga ushahidi kama wa daftari hivi. Kwenye siasa ni circumstantial tu. Circumstantial evidence. Kilichotokea pale jana kimeonekana, wa vijana wanakuja hawana posho, lakini wapo watu ambao wanawapa pesa pembeni. Hiyo ni rushwa, ni rushwa. Swali lingine umesema kama kinatoka nje ya chama, ndio sababu wale nawatilia mashaka kwamba wanafanya wajibu huu. Nimekuja kusema kwamba wasiungwe mkono katika harakati za kwa viongozi. Nimekuwa bold sana. Nimesema wasiungwe mkono na katika harakati hizi, na nikasema kabisa mimi ningekuwa na mamlaka ya juu kabisa, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa chama hichi. Nitasema sikuwa nataka kulijibu hili.
Ulianza mission zilianza za kutuondoa kwenye nafasi za uongozi. Mimi, John Heche, Lissu na Wenje wakati huo akiwemo, pamoja na Msigwa. Ikawa serious, kaskazini ikawa inafanyika kila mahali. Heche wakati huo tumekubaliana kama team, kama brothers, kwamba Heche kagombanie Serengeti, Lema retain position yako, Lissu unaenda kwenye makamu, mwenyekiti aendelee hivi na hivi na hivi. Na tukasema tutasaidiana hii kazi. Naomba mnisikize kwa makini sana. Ikaanza mission ya kutoa city. Mimi nikaiona kwangu hiyo mission, nikaiona kwangu. Nilivyoiona kwangu nikamwambia, kila nikipanga kazi ya chama inakuwa ngumu sana. Nikipanga kazi ya chama inakuwa ngumu sana. Nikipanga kazi ya chama anajipanga. Najipanga kuwa nani jamani? Kwenda mbinguni, kujipanga kuwa nani? Kila nikipanga, na nikamwambia mwenyekiti, mwenyekiti, kazi zangu zinakuwa ngumu. Kama kuna maelekezo yote umetoa, hebu yaondoe hayo maelekezo. Akasema tutakutana tuongee. Haikufanikiwa. Baadaye mimi nikamwambia wenzangu tumuite mwenyekiti. Hata wakatengeneza grupu la WhatsApp, wakanitenga mimi kama homeboy. Sema huyu Mangi huyu atamwambia Mangi mwenzake. Na nikamwambia mwenyekiti hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, mimi napata mishale mingi. Na watu wanaongea vikao vya pembeni, wanaona mambo hayaendi sawa. Nikamwambia naomba tukutane. Wewe, mimi, Lissu. Wakaja Arusha kwangu. Nikafanya kikao, nikawaomba, huwezi kumuita mwenyekiti, unamuomba. Nikamwomba mwenyekiti, nikamwomba makamu Lissu, nikamwomba Wenje, nikamwomba Heche. Kila mtu akaja akaeleza pale mambo yake. Lissu akasema maneno haya baada ya kile kikao kuisha, na nukuu. Lissu akasema hivi, nashukuru kwa hichi kikao ambacho Mheshimiwa Lema umesababisha kitokee. Mwenyekiti, tunaona una shida, rekebisha hizo shida. Tunaona kama ulimi umekuwa kidogo soft, wote sisi tunakutilia mashaka. Na mwenyekiti, kama utahakikishia wewe uko genuine, mimi nikwambie fomu utakaogusa sitagusa. Haya maneno alimwambia, tunakula chakula. Akamuuliza mwenyekiti, unataka Lema aondoke, Heche aondoke, Msigwa aondoke, mimi niondoke, nani akufanyie kampeni za urais? Baada ya yale maneno mimi nilimuita mwenyekiti nje. Kama mwenyekiti, Lissu akasema hivi, wewe na Msigwa mlinisaidia mimi kubeba damu kwenye ndege. Wakaenda Nairobi. Akasema nawaheshimu mwenyekiti, usiniumize, you are my brother. Nikamwita mwenyekiti nje, nikamwambia hiyo commitment aliyofanya Lissu hapa ni kubwa sana. Kesho tukaribishe nyumbani kwako, tusimenti hii friendship. Tukaenda kwa mwenyekiti. Ile wazo lilikuwa la kwangu, mkutano niliita mimi. Tukala nyama, nikichaga kabisa ile kwamba mna commit kama covenant kwamba it's okay now we start as a fresh. Baada ya hapo tukatawanyika. Tutawanyika, mimi nikaona mambo yanaendelea, nikamwambia mwenyekiti, ninauona Tunduma huu msuguano wa Sugu na Msigwa unakipasua chama. Muondoe Msigwa, mwambie hivi, Msigwa, nitakuchagua kuwa mjumbe wa kamati kuu ama utafanya kazi pamoja. Kwa sababu Msigwa anaona una hasira naye sana, ana wasiwasi mpaka na kiti chake cha ubunge. Nilimwambia Dar es Salaam hapa. Baadaye nikamwambia maneno Tunduma, nikamwambia maneno Sumbawanga huko. Nikamwambia mwenyekiti, naona kuna shida huku. Nikamwambia basi mdanganye. Kabisa nilitumia neno, basi mwenyekiti mdanganye ili kusiwe na pressure Nyasa, chama kisikatike, alafu mpaka mwezi wa 3 mwezi wa 4 mambo yatakuwa yame stabilize. Tusije tukapoteza na Iringa mjini. Akaniambia nalifanyia kazi. Akulifanyia kazi. Naweza nikasema kwa sauti kubwa, uchaguzi wa Iringa wa Nyasa ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Msigwa ameonewa. Msigwa kaonewa. Naomba niweke kitu. Msigwa kaonewa.
Kaonewaje?
Uchaguzi ule ulifanyika kiuni ili Msigwa ashinde. Mimi na Msigwa ndio maana nilitweet Nikamwambia brother, nitaungana na wewe siku sio nyingi. Na nilimwambia mwenyekiti nimeumia. Niliongea naye nikiwa, akaniambia vipi? Nikamwambia nimeumia kitu ambacho Msigwa kafanyiwa. Nina wasiwasi Msigwa ataondoka. Msigwa atafanya nini? Na mimi na Msigwa kilichoniumiza sio yeye kuondoka Chadema. Msigwa kuondoka Chadema, he was right 100%, ile pain aliyoipata. Kinachomuumiza mimi kwa Msigwa ni kwenda CCM. Yaani ugomvi wangu mimi na Msigwa sio kutoka Chadema. No, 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 no. Msigwa aliumizwa kwenye ule uchaguzi. Baadaye mimi nikaondoka. So Salimia nilivyo nikiwa kule nikapigiwa simu nirudi, kuna operation kanda ya kaskazini. Nikamuomba mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, naomba muite Msigwa hapa. Muite Heche. Muite na Heche, Msigwa na Lissu. Mimi nitashuka kwenye helikopta. Kwenye hiyo operation ya kaskazini, zunguka na Heche na Msigwa kujenga bondi, kuonesha watu kwamba hatuna nini ugomvi. Mwenyekiti aliniambia Heche anaweza akaja, Lissu nimekishaongea naye, lakini Msigwa siwezi kumuona na naomba umfikishie ujumbe. Na mimi kama mtumishi wa Bwana nikanyanyua simu, bro, hutakiwi kuonekana. Msigwa akasema haya. Wakati huo Msigwa ameshaanguka, Heche akaanza kuwa anajipanga kuwa mgombea wa Serengeti. Na tumeshaanza kuwa peace. Heche siku moja akanipigia simu. Akaambia, Mangi, wewe na kaka yako mnatuseti, mnataka kutuondoa. Kaambia kwa nini? Kaambia mwenyekiti kampigia Bobu wangu simu. Anamwambia achukue fomu atanisapoti. Atamsapoti. Bobu wangu mimi kanipigia simu, mimi nikampigia na Bobu kumuuliza hilo swala. Aliponipigia nilivyo confirm ni kweli, nikampigia simu mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, naomba kuona. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Arusha. Nikamwambia nakuja Dar es Salaam. Nikapanda ndege nikaja Dar es Salaam. Nikamwambia mwenyekiti, hao watu wanaona kama mimi sio real. Wanaona kama mimi na wewe tuna deal. Kwa sababu tumekaa kwenye kikao tumekubaliana namna ya kukijenga chama na tuna human resources ndogo. Nikamwambia brand tulizonazo kwenye chama zimebaki chache sana, lazima tuziprotect. Akasema Heche analalamika ya kwamba umempigia simu Bobu Wangwe, Bobu Wangwe kampigia Heche kaka yake. Heche akasema, mwenyekiti akasema ni kweli nilimpigia Bobu. Nikamuuliza mwenyekiti, kama ulikuwa unatafuta mgombea wa Serengeti, mtu wa kwanza kufikiria kwamba angegombea angekuwa ni Bobu Wangwe ama ni Heche? Heche ni super brand, amekuwa mbunge, amekuwa diwani, amekuwa mwenyekiti wa vijana, amekuwa mjumbe wa kamati kuu. Nikaambia nafikiri wanahisi kuna mpango, na mimi naona huo mpango kama kweli upo. Mwenyekiti, unaondoaje brandi zako zote ndani ya chama? Nikaambia hata mimi naona siko salama. Baadaye tukaachana hiyo kitu. Mimi ndo nikawa nimeshakata shauri sifanye nini? Sigombani nafasi yoyote ndani ya chama. Lissu nikapigiwa simu mimi siku moja, niko Arusha, nimekaa. Nikaambia Wenje anachukua fomu ya makamu mwenyekiti. Nikampigia mwenyekiti simu. Nikamwambia mwenyekiti, tumepunguza migogoro kwa kiasi kikubwa sana na sasa hivi iko CCM, wakati ile issue ya saga ya Kinana ile inaanza. Nikamwambia hebu mshauri Wenje asifanye hiyo press conference anayotaka kufanya kesho. Akifanya hiyo press conference italeta shida. Kabla hapo kwanza tukatengeza kikao kingine Arusha. Wakanipigia simu Wenje, Heche na Mheshimiwa Lissu na Msigwa. Tunaomba tukutane Arusha. Mheshimiwa, muite kaka yako. Na mimi nikamwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wanaamini kwamba mimi na wewe brothers na wanaamini unanisikiliza. Hebu naomba, hebu mambo yatie maanani. Walivyokuja Arusha, Wenje hakuja Arusha. Nafikiri hapo ndo Wenje naye kidogo mambo yakaanza. Wenje hakuja Arusha. Na Wenje ndo alilalamika, akafanya mimi niite kikao. Tukaa pale tukaongea, Lissu akasema mbona nasikia kuna mpango wa mimi kuniondoa? Nafikiri katengenezwa group lingine. Unajua kuna ile unakuwa kwenye group afu watu wanaanzisha labda group B. Nikahisi. Kwa sababu nikawa nahisi kuna vitu sivielewi. Ndio maana sema niko kwenye wakati mgumu sana. Nikamwambia mwenyekiti, hao watu nilikuwa na kanao kikao hapa, wamekuja wanalalamika. Sasa siku Wenje anataka kuchukua, anataka kutangaza kwamba anagombania makamu mwenyekiti, mimi nikampigia mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, Wenje kesho anafanya press conference Mwanza ya kuchukua fomu ya makamu mwenyekiti. Na wasiwasi tulionao, tunaona ule mpango ambao tunaosikia kwamba kuna mpango wa CCM wa ku-exit brand zote za chama, tunaona kama ni really. Mzuie Wenje.
Na hapa kwa jina la Mungu nikamwambia mzuie Wenje asifanye hicho kitu. Alafu tukutaneni da tuongee. Mwenyekiti akaniambia mpigie wewe. Nikampigia Wenje. Then tuliambiana hizo F words. Yani mimi nilimpa hizo gangsters wewe. Nikamwambia wewe acha upuuzi, acha unachofanya. Si demokrasia. Nikamwambia sawa, demokrasia katika chama chenye cha harakati inapangiwa utaratibu wa kutokuharibu. Demokrasia ilikuwa na akili kuliko sisi. Acha hicho kitu unachotaka kufanya Wenje. Akasema nitafanya. Nikamrudia mwenyekiti. Mwenyekiti, Wenje amesema ataendelea, mimi na yeye tuko kwenye level moja ya uongozi, hebu mpigie wewe. Mwenyekiti anasema mpigie tena, nitamtafuta. Wenje kesho yake akafanya ile press. Lissu akapiga simu ya Lissu haipokelewi. Nikajua sasa mimi hapa hawa wananiona kama na snitch na watengeneza kuwamaliza, alafu labda chama nipewe mimi. Yaani mawazo yao yalianza kwa hivyo. Kabisa Heche alitania siku moja. Sasa Lema, ama unataka chama wakuachie wewe, unataka kututoa sisi wote kabisa Lema. Umeona, alifanya kama jokes lakini alikuwa anatuma message, sio? Tukiwa kwenye process, Heche nani Wenje akaanza kumove. Mheshimiwa Lissu akanipigia simu akaniambia, hao watu wamezamiria kunitoa, tuokoeni hiki chama. Kama mimi sifai, wewe hufai, Heche hafai, Msigwa hafai, kuna mpango ambao sio mzuri, tuokoeni hiki chama. Nikampigia mwenyekiti, nikampigia na katibu mkuu. Nikamwambia katibu mkuu, iteni retreat haraka, tukutane haraka. Lissu anataka kuchukua fomu ya mwenyekiti wa chama, anahisi ni muhimu sasa kwa sababu ni kama chama kimeuzwa. Katibu mkuu akasema hatuna hela ya retreat. Nikamwambia katibu mkuu, pigia wajumbe simu, wale ambao wataweza kujiaccommodate, wale ambao wataweza kujiaccommodate tufanye a quick fundraising, waje, ni muhimu. Lissu akichukua fomu kelele zitakuwa kubwa. Akaniambia una ushahidi huo? Nikamwambia ongea na mheshimiwa Lissu. Nilipompigia katibu mkuu nikaona mara tatu nimeongea naye jambo hili. Tunakaribia mpaka mwisho wa uchaguzi, nikaongea naye katibu mkuu Mnyika. Nikampigia Boni. Nikamwambia Boni huko karibu na mwenyekiti sana. Kaniambia hata wewe. Nikamwambia zamani mimi, sasa hivi wewe. Mwambie mwenyekiti Lissu anataka kuchukua fomu na Wenje anaendelea na hili jambo. Boni akanijibu hivi, hiyo Wenje sio, hiyo Wenje ni project ya serikali, sio project ya mwenyekiti, ila mwenyekiti anakuwa related tu kwenye kamati kuu inakuja mambo tuyaongee. Nikasema it's too late, iitwe kamati kuu ya dharura. Nikamwambia sababu hata mimi naona kuna kampango. Nikamwambia hata mimi naona kuna mpango. Nikampigia katibu mkuu, haikuitwa. Lissu akasema sichukui fomu kwa sababu yote ile, nachukua fomu kwa hiki chama, hiki chama ni kama kimetrade, na ndio sababu watu wote wanaondolewa, na ndio maana chama kinapangwa kilivyopangwa hivi kinavyopangwa. Mimi wakati huo nikakataa kabisa kushiriki hata GF. Nikamwambia Kigaila, alishtaki kwa mwenyekiti mbele ya kikao. Akaniambia Lema ashiriki kabisa kazi za uchaguzi. Nikamwambia acha wewe unajua, nikamwambia sishiriki makusudi, na ndio maana kwenye magrupu yote mimi nimeondoka. Nataka mfanye kazi yenu kwa amani, mpange network yenu kwa amani, msikigawe chama. Hiki chama ni kikubwa kuliko mimi. Nafanya makusudi na sitashiriki mpaka mwisho. Na sigombani. Sigombani kabisa. Kwa waambia, na nikawa natangaza sigombani, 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 sigombani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba baada ya Boni kuniambia hivyo, nikampigia katibu mkuu. Nikamwambia katibu mkuu tukutane mara moja. Na nikamwambia mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti Lissu akichukua fomu, kwa sababu imani ni kwamba sasa hivi ni kama inaone, nikamwambia hata mimi naona hivyo kwamba kuna mambo sielewi. Mambo mawili yatatokea. Aidha kukigawa chama hata kama atashindwa, ama kelele itakuwa ni kubwa. Nikamwambia Lissu alishasema anagombania makamu mwenyekiti, jamaa mnakumbuka? Alishasema anagombania makamu mwenyekiti. Hasa mwenyekiti mpango wa akasema mimi hachukue. Sasa Lissu kachukua fomu. Sasa ukiniuliza mimi swali nitakalojiuliza ni hili. Swali nitakalojiuliza ni hili. Tulishindwaje kusuluhisha mgogoro wa Nyasa? Yaani how dare kwamba tunaona Msigwa anafaa kupotea.
How dare tunafona kwamba Msigwa anafaa kupotea. Yaani kwamba tunawezaje tukawa na mahusiano ya karibu na Halima Mdee na Esther Bulaya? Ama okay, labda niseme hivi. Unawezaje kwenye meza kuu mwenyekiti ukakaa na manaibu katibu wakuu wawili ambao wake zao ni wabunge 19 walioko bungeni, alafu Msigwa akawa that much dangerous? Yaani Kigaila mke wake yuko bungeni, Salum Mwalimu mke wake yuko bungeni. Yaani kwenye chama chetu kwenye meza kuu. Kwenye meza kuu. Mimi niliongea hivyo Mtwara, nyie mjiuzuru nyie. Nyie mjiuzuru, msitupe ugumu wa maisha. Yaani haiwezekani wale ndio wanaandaa nyaraka za ushahidi wa kwenda mahakamani dhidi ya wake zao. Yaani protocol inagoma. Protocol inagoma. Yaani mimi na hapa mimi naandaa ushahidi wa kumfunga Neema mke wangu. Alafu naleta hizo nyaraka. Nikamwambia mwenye, niliwaambia jamani hao watoke hao. Wako kwenye payroll hao. Nilisema hao watoke hao. Nikamwambia nyinyi mkiwa nafikiria vizuri mnajiuzuru. Mfanye kazi yetu kwa rahisi, kwa sababu yaani inawezekanaje nani Salum Mwalimu na Benson Kigaila akawa meza kuu alafu tukashindwa kumkonsili Msigwa? Yaani mnafikiria nini? Yaani ukiwaza kwa kina kwamba hawa wake zao ni kati ya wabunge 19 na hawa ni secretariat wanaandaa nyaraka za kwenda mahakamani, wake zao hawa ni wabunge. Inawezekanaje mbunge Msigwa ambaye mmekorofishana kwa maneno maneno tu ambayo pengine hayana maana, mnashindwa kupatana, alafu Halima Mdee na wenzake ambao wanakipeleka chama mahakamani wanakuwa kwenye pati yako ya mwaka mpya ya kufunga mwaka? Sasa inaweza ikawa ni maswali rahisi, lakini yanaleta a lot of question. Why? Sasa haya mambo yote yamefika hapo ni kwa sasa tumefika hapo. Tumefika hapo. Na Kigaila huyu ambaye mke wake sasa yuko bungeni, anajua wajumbe wa kamati kuu ambao wakiziona zile sura zinakuja kwenye kamati kuu utasema fukuzia mbali hawa, nikiwemo mimi. Sasa Kigaila atafanya nini na Salum atafanya nini? Anajua misimamo ya wajumbe wa kamati kuu. Anajua, anamjua Lema, anamjua Heche, anamjua Lissu, ananijua mimi. Kigaila ndio anasimamia chaguzi. Anajua mke wake labda ana mpango wa kurudi Chadema. Lema akiwemo maneno yatakuwa mengi. Ondoa Lema, panga mtandao. Yaani kwa mfano unampaje mtu ambaye mke wake yuko kwenye bunge hili ameingia kinyemela? Unampaje nafasi ya unaibu katibu mkuu? Anaendelea kuwa naibu katibu mkuu wawili, alafu wao ndio wanasimamia shughuli za uchaguzi. Watapanga kamati kuu wakitaka kupanga kamati kuu, kwa sababu wake zao wanaweza wakataka kurudi ndani ya chama, wanaweka watu ambao watawarudisha. Haina busara. Yaani wale walitakiwa waambiwe hivi, sikiliza, tokeni, jiuzuruni kwa maslahi ya chama. Lakini unaulizwa bana, wewe tunasikia mke wako yuko bungeni. Mimi na mke wangu hatuongeagi mambo ya siasa nyumbani. Majibu ya kipuuzi kabisa hayo. Lakini mshahara mnakula naye, ada mnalipa na mshahara wake, alafu amuongege mambo ya siasa. Ile hela anatoa wapi? Anauza petroli? Amekuwa Bakhresa? Sasa unajiuliza kwa nini? Sasa niseme tu kwamba lini ulianza kumuona Freeman amekengeuka? Brother, sikiliza. Nimesema hivi, neno kukengeuka labda linaweza ikawa ni neno baya zaidi kulitumia kwa kaka. Kufika kwenye saturation point iko hivi jioni. Unaweza ukafanya kazi kwa muda mrefu sana, afu ukafika kwenye saturation point bila kujua umefika kwenye saturation point. Yaani umefika kwenye, yani brain umechoka, lakini sasa ili ujue umechoka huwa lazima uzunguke na watu wanakuambia ukweli. Bwana kaka, this is not right. This is not right. Ukizungukwa na watu ambao hawakuambii ukweli, Ukizungukwa na watu ambao hawakuambii ukweli, nini kinatokea? Tuendelee, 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 tuendelee. Tuendelee. Sasa sio kugongeuka. Mimi nasema amefika kwenye saturation point. Ndio sababu kwa mfano alitakiwa tuone mtu kama Salum, mtu kama Benson Kigaila ni hatari kuendelea kuwa meza kuu kwa sababu wake zao wako bungeni. Alitakiwa aone kwamba wakina Halima na Esther Bulaya kuja kwenye sherehe yangu ya kufunga mwaka is a risk kwa wanawake wengine ambao alitakiwa aone. Yani hivi vitu kama uvioni, ndio nasema unakuwa umefika kwenye saturation point. Anatakiwa aone hivi, mwenyekiti anatakiwa aone hivi, kumwambia Mama Samia achangie kanisani wakati maridhiano yamekwama, Watu wanatekwa, watu wanapotea, 4R zimekufa. Kumwomba mchango wa kanisa was wrong idea. Atakiwa aone was wrong idea kwamba wewe unataka kuwa mgombea urais, alafu unakuja unamtengezea bangu adui yako kwenye kanisa zima la KKKT. Wakati huo maridhiano hakuna. Kumbuka haya mambo yanatokea maridhiano, vikao vimesha kufa vyote vya maridhiano. Watakiwa uone. Na mnakumbuka na sisi tuliambiwa Askofu Shondo na mimi nilimuuliza kaka kwa simu, huyu mama imekuwaje? Mbona kaibukia huku? Wakaniambia ni Askofu Shoo. Sema ni Askofu Shoo. Tukaanza kulima Askofu Shoo. Ta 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 ta, lima lima lima. Askofu Shoo naona akasema sio mimi, ni mwenyekiti. Sasa unajiuliza, sasa nasema alikuwa wazo baya, alikuwa wazo la rushwa. Sababu ni ujenzi wa kanisa na mwenyekiti ana commitment sana ile kanisa, lakini alitakiwa tuwaone hii italeta nini? Italeta maswali kwenye wakati ambako kuna maridhiano yamekwama, kuna watu wametekwa hivi na hivi, huyu anakujaje? Kwa mfano mimi nakwambia kuna dada mmoja alipiga simu diaspora wa chama chetu, yuko top hapa, akasema jamani, mwambieni Lissu achukue fomu, hiki chama kimeuzwa. Sasa hivi naona yuko karibu na una uzuri wa hii kampeni, uzuri wa hii kampeni, uzuri wa kampeni. Watu wote walioko na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. That's the best of this campaign. Watu wote walio na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. Na wanawake wote hao wanaotaka viti maalum wanafanya kampeni double double. Wote wanapiga simu usiku na wanatuma mafuta kwa Lissu mchana. Na tumekubaliana nao wafanye kitu kinaitwa passive campaign, wasiwe wakali sana, wasiwe wapole sana. Sasa Bwana John, nafikiri maswali yako nimekujibu, na lingine lilikuwa nimesema jibu la Wenje, tuhuma za Freeman Kulamba. Hii ya milioni 700 sijui John. Honestly sijui. Hii tuhuma ya mwenyekiti kwamba alipewa Marekani milioni 700. Kwanza iko hivi about transaction. Na ndio hichi kitu tunachosikiaga wanasema about transaction iko hivi. Transaction yoyote ambayo iko above $10,000 kutoka nje kuja ndani ina process. Jamaa si mnafahamu ina process. Sasa dola milioni 700 ni pesa nyingi sana, ni karibu dola 250,000, 300,000. Dola 250,000, 300,000 huwezi kubeba kwa begi, unatoka US, unatoka New York, unatoka wapi tu unakuja nazo Tanzania. Hii sijui. Hii sijui kwamba na mimi hapana, mimi sijawahi kumconnect na wafadhili wowote kutoka.